Nimefanya pale usafi, fanya usafi, fanya usafi. Nikaa nimetokamo nimepafunga. Nikasema haka kachumba katakuwa ni vizuri haka. Nikaa nimekafunga. Nimekafunga pale, nimetoka nje. Hapo ilikuwa ni mida kama ya saa 2 usiku. Sasa akili kanijia tena, nikaangalie kama pako sawa sawa. So unajua sehemu ulioambiwa kuna mavitu yanakuja sasa. Sema sasa kupokea tena mizimu tena, naanza kukaa tena na mavitu. Sasa ile nimeenda kuingia mule, nakutana na linguo, nakutana na manguo meusi yani yametundikwa. Kuna yani, na hata kile cha kutundikia kile mimi sikukiweka wala hakikuwepo. Nakuta kimeshawekwa kile vinaitwaga kama sijui ni viingachifu. Kuna vidude fulani hivi vile vya kugongelea ukutani, unaweka nguo kameshawekwa pale. Kuna kasema afu kuna hali nanili fulani hivi kwa chini ilikuwa ni lizulia, ni kama lizulia hivi lakini kama aina ya kamkeka mkeka hivi kamswala mswala iko pale. Alafu kuna mishumaa afu yote inawaka. Kajiuliza hapa ni vipi tena? Hasa ile nataka kutoka mule, nasikia anaitwa, nageuka namuona sasa yule mzee yumo mule mule ndani. Amevaa vazi kama nililovaa mimi, hilo vazi alilolileta sasa, vazi lililokuwa limetundikwa pale. Ananiambia nimekuletea na wewe kucheki lile alilolivaa ni yani lingo fulani hivi leusi, lakini afu lina msalaba hivi mwekundu hapa juu hapa kwenye kifua hapa kuna msalaba mwekundu. Kuna msalaba mwekundu hapa juu hapa kwenye kifua hapa. Afu lina kama kofia hivi, nikasema sasa nini tena hichi? Hapo natetemeka, huyu mzee tena amefikaje hapa? Unatakiwa uendelee na ibada. Leo saa 8 usiku inatakiwa uanze kusali kuanzia leo. Anza kusali. Usiposali kuna kitu ambacho kitakutokea. Na mimi sitaki iwe hivyo. Kwa sababu kwetu ibada ndo kitu kikubwa. Nikamwambia ndio basi hamna shida. Mimi nitafanya ulivyosema. Hapo hapo akatoweka. Phew, sasa ndo mara ya kwanza. Mara ya kwanza kusimama hivi na mtu mbele hivi namuona sasa ndo anapotea kabisa hivi live. Nikasema sasa tena nikafungua ule mlango nikawa nimetoka. Nimetoka hapo hapo na penyewe nilikuwa nimeshaambiwa kesho asubuhi, ambapo ni asubuhi yake saa 12 nikaoge eti dawa kwenye makaburi. Yani kwa hapo tena nikawa nawaza sasa tena ibada tena, na ibada mimi hizo sijawahi kuzifanya. Ila alikuwa ameshafanyaje? Kashanielekeza jinsi ya kufanya. Basi kaa nimelala. Siku ilivyo pale muda naona kama muda sio umeenda, ikabidi nilale. Nimelala. Nimelala. Sasa imefika mida ya saa 8 saa 9 hiyo. Nikajikuta tu nimeamshwa kwa sababu nilikuwa nimechoka choka na mawazo mawazo ninayo mengi. Kwa hiyo nikajikuta tu nimefanyaje? Nimeamshwa. Nimeamshwa afu akili inaniambia uliambiwa kitu fulani. Kwa hiyo ikabidi tu niende sasa nitafanyaje? Na maelekezo pale nilikuwa nimeelekezwa. Basi nikaanza kusali. Nimesali, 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 nimesali. Sasa katikati ya ibada sasa ndo naelekea kumaliza. Nikasikia sauti inaniambia hivyo ndo tulivyokuwa tunataka, na ukiendelea hivyo hivyo utakuwa ni mtu mkubwa sana. Akasema hapa ni nini hichi? Hapa ni nini hichi? Ikabidi tu niendelee hivyo hivyo. Naendelea tu hivyo hivyo kusali ibada zao zile alizonielekeza. Nikaa imefika kama mida ya saa 9 hivi na nusu nimeshamaliza. Ikabidi nifunge chumba nirudi. Nirudi hale. Sasa kulala kulala imefika mida ile ya asubuhi ile ambayo ni saa 11 tena, nikaa nimeshtuka. Kwa sababu pale kulikuwa kuna msikiti ya zana, nilisikia zana ile ya saa 11 swala swala ile. Nikasema hapa mbona nikishtuka huu muda nikaenda kufanya kule itakuwa. Ikabidi ni kaa nimeshtuka, nimetoka nje. Kaangalia, hii hali mbona ndo vizuri nikienda kule basi. Kwa sababu na pale kutembea hadi pale hadi kwenye makaburi nikahatua kidogo, kwa hiyo nitakao uchukue bodaboda. Basi mimi nikaa nimepakia maji kwenye kindoo, kaa nimeweka na zile dawa nini na nini, Nikawa nimekifunga kile kindoo, nikawa nimekishikilia, nikaenda. Nimetembea hadi nimefika kama kuna ka center pale ndo wanapaki bodaboda, nikawa nimemwambia kunipeleka sehemu fulani. Shingapi? Kaniambia sehemu fulani sasa hivi kweli? Nikamwambia hamna, kuna mimi napita tu. Maeneo yale kuna ndugu yangu anakaa jirani, akaniambia lakini mbona hatua pale ya nyumba, lakini yeye mwenyewe hakunisoma soma, ikabidi tupande. Tumeenda. Tumefika nikaona makaburi yale kule. Yaani nimekaribia ni kama hatua mbili hivi ni kushuka. Hatua tatu hivi. Naona yako mbele yale, nikamwambia nishushe hapa, kama nishushe, nikawa nimempa hela yake, akawa ameondoka. Mimi ndo nikaanza kwenda pale, nimefika kaoga nini? Nimeoga, nikaa nimemaliza, kawa nimeondoka. Sasa ule muda naenda pikipiki haipo kwa sababu pale penyewe ilikuwa imeshakuwa kama saa 12 pameelekea kucha kucha, nikatembea tu. Tembea hadi nyumbani, lakini nimechoka pale, nikahatua kakubwa. Nikafika, ikabidi nifanyeje? Ikabidi nilale. Nilale kidogo, unajua kichwa kikiwa kina mambo mengi unashinda hata ufanyeje. Kafika ikabidi nilale, lakini nimelala ni ile ya kujiegesha, sio ya kusinzia, ni ile tu ni kujitupia mtu kwenye godoro huku unawaza na mengineyo. Basi na mimi nikawa nimefanya hivyo. Lakini kaa nawaza sasa hapa, lakini nimeambiwa nikakanseli kule, ikabidi nitoke. Akasema hapa nitakiwa niende kwa mganga, ikabidi nitoke. Nikaenda kwa yule mzee yule mara ya kwanza. Akaniambia na mimi nilikuwa nakusubiria nikuone kama utakuja, kwa sababu hapo ungepata tatizo kubwa mno. Kwa sababu hapo ulikuwa bado huku upo na kule ndio umeshana nilio. Kwa hiyo hapo yani ni kitu ambacho ungepata tatizo mpaka ungekuja ukashangaa. Ikabidi nimwambie pale, akaniambia hamna shida, mimi nitajua nitakavyofanya. Kwa sababu ungekuwa umetoka mazima hapo ndio ingeleta tatizo. Ungekuwa upo sehemu yote, lakini upo na kule na kule ni na yenyewe ni sehemu hiyo, yani wote sisi ni wamoja, kwa hiyo hamna shida. Basi kama nimeondoka, kwa sababu alisema atafanya anavyojua. Kwa hiyo huwezi kumng'ang'aniza, sikumweza kumng'ang'aniza kwa sababu yeye ni kitu, ni kazi ambayo anaifahamu. Kwa hiyo siwezi nikampangia, kama anafuata anavyosema. Kama niambia basi haina shida, wewe nenda. Nikawa nimeondoka. Basi hapo ndo nikaanza pambana sasa na mambo ya mziki hayo. Nikawa naona kabisa ramani hivi fresh zinaenda, yani kila anapogusa mpaka hadi studio naenda ni bure, umeona, kila anapogusa. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda nakuwa kwenye ibada mzito, nakuwa kwenye ibada mzito kila siku zinavyozidi kwenda, nakuwa kwenye ibada mzito, nazidi kuwa kujisahau, kwa sababu kama mimi mwenyewe tu kikawaida tu hivi kanisani wala msikitini tu nikuaga siendi, kwa sababu mimi ni Mkristo, lakini kanisani penyewe nilikuwa sifanyeje, siendi. Sasa ile ibada tena kana sala, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo nikawa naenda kila siku zinavyozidi kwenda, naenda sahau, naenda najisahaulisha. Sasa nikapitisha kama siku tatu sijafanya nini ibada. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni Alhamis, kwa nimelala siku hiyo, ndio nilikuwa nimetoka studio. Nakumbuka nilikuwa nimesha rekodi kuna ngoma fulani hivi nilikuwa nimerekodi pale. Producer mwenyewe akaniambia hii imekaa fresh, yaani wewe usiwaze. Na yeye akawa amenipenda, afu kazi ananiambia atanifanyia bure, yaani kila kitu ni mserereko tu naona hapa mbona vizuri. Mara watu walikuwa wananiitaita, watu wananihitaji mara huku wala huku. Nikasema hapa mbona naiona ramani kabisa, yani ninakuwa mkubwa. Hasa hiyo siku nimelala, ilikuwa ni Alhamisi, nimelala usiku, nimelala mara nikaja mida kama ya saa 5 hivi saa 6, kwa sababu ile mida nalala ilikuwa ni saa 3 usiku, ile mida ya saa 5 kama saa 6 nikaanza kusikia makelele, yani ni watu wale ambao unasikia kabisa watu wanasali, unasikia yani ndani kwako unasikia watu wanasali. Afu wanapiga masauti, yani masauti watu wanasali. Ile kama ile ibada alionifundisha Sauli mganga jinsi wanavyosali na siku ile jinsi nilivyokuwa nasali.
Alivyonifundisha ile ibada ndio nikawa nasikia sasa watu sasa nimo ndani nimelala, afu nasikia sasa kwenye kile chumba watu wanasali. Ikabidi nikashtuka. Kushtuka nikasa hii nasikia kabisa watu wanasali, ikabidi niende nikafungua ule mlango. Kufungua sioni watu. Alafu kuna sauti inaniambia umetudharau. Kwetu ibada ni jambo la msingi na ni la umuhimu. Sasa wewe umetudharau kwa sababu hayo ni maagano ambayo ulioambiwa na wewe mwenyewe ukakubali. Hey, sisi kwetu ibada ni jambo la msingi. Kwa hiyo kama na umemaliza takriban muda mrefu hujamuomba Mungu wetu wala kumshukuru, na hapo bado hujawa mkubwa. Je, ukiwa mkubwa si ndio uta? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utaona kitakachoendelea. Sauti ile ikakata. Sasa mimi nikawa nimetoka pale kwa kile kitete, nikawa nimeenda kukaa kwenye kochi siku huo. Nikawa nawaza sasa hapa nifanyeje? Mbona kila napoenda ni mtihani? Hapa nafanyeje? Mbona kila napoenda ni hivi? Basi nikawa nimerudi tu tena kwenye godoro. Nikawa nimeenda kulala. Nikawa nimeenda kulala. Kasema sasa hapa nifanyeje? Nikasali. Nikasali niwaombe, lakini nilikuta tu wameshachukia hadi wameniambia vile. Hamna. Nikaenda kulala. Sasa pale niko nawaza. Usingizi ukawa umenipitia. Sasa ile nashtuka kwa sababu umenipitia ni muda mrefu, ile nashtuka asubuhi nakuta simu ndani mule. Yaani sehemu niliyojikuta kwanza yani kasema ni bora, yani ni bora hata ile sehemu alionipeleka sasa siku ile niliona kwa sijui nimekufa ile siku tatu. Bora hata ile sehemu. Hata sehemu nilikuwa nimepeleka. Basi nikawa nimeshtuka ile asubuhi, nakuta sehemu niliyopo yani kasema tena hapa ni wapi hapa? Sasa nilikuwa kumbe bado sijatazama vizuri, ile nakuja kutamaki mbele yangu hivi ndio naona kuna wazee. Yaani ni wazee, sio walikuwa ni wazee wale wamefungwa mikono alafu wametundikwa hivi juu. Alafu yani wanaonekana ni watu ambao wamepigwa muda mrefu sana, damu zinachuruzika. Damu zinachuruzika, alafu kwa chini yao pale yametengwa mabeseni. Walikuwa kama 12 hivi wamepangwa juu, wamefungwa mikono, alafu huko kwenye migongo wamechanika. Yani ukimwangalia kabisa hivi, ukimwangalia hata nyama hauli. Yaani ukimwangalia kama hivi una roho nyepesi hivi, hata nyama hauli. Hata kuangalia hawa tena wamekuaje hawa? Hapa ni vipi tena? Alafu hapo tu wao wao hiyo sehemu, yani wapo tu wao wao wenyewe. Kaangalia sasa, hapa ni vipi? Sasa ili nataka kuondoka, niligeuza hivi mgongo nataka kuondoka, nikasikia kitu kinanivuta nyuma, yani kama kinanivuta t-shirt yangu iliyokuwa nimevaa, kwa sababu nilikuwa nimevaa t-shirt siku hiyo, ilikuwa nimevaa t-shirt fulani hivi zile za mistari mistari zilitokaga, zina mistari mistari hivi nyeupe na mekundu, meupe na meusi, ndio kwa zimetoka toka. Kasikia anavutwa mgongoni huku, na kile kitu nilichokuwa nimekiona, ikabidi nigeuke. Sasa nageuka nakutana na mtu ya likubwa, bonge la mtu. Yani kikumbuka paka yani bonge la mtu kubwa mno. Sasa nikawa natetemeka, nikajikojolea kwa sababu nili mtu ambaye nilikuwa sijawahi kuliona, yani linatoa maudelele, afu ni kubwa kubwa mno, linatoka maudelele, linatoka maudelele, yani ni mtu likubwa, alafu lina mamiguu, mamiguu makubwa, alafu mamikono haya lina mamikono hapa mmoja hapa mwingine umetoa. Sasa nikaa napiga hesabu na huyu kiumbe gani huyu wa hivi, alafu linanivuruta.
Linivuruta kwanza nataka sasa kufurukuta furukuta, unajua kihali ile ya uasilia ni lazima uparangane parangane, si ni kitu kimekushika afu hujawahi kukiona. Hasa kuni kuparangana parangana pale likani sukuma huko, ana nguvu vibaya mno. Yaani alinipusha yani kama nile nikadondokea yani kama hatua tatu mbele hivi, hatua nne mbele. Yaani mpaka nilipodondoka kwanza pale nikawa nimezimia, nimepoteza ufahamu. Kama nimepoteza ufahamu. Sasa yapo yaliyoendelea sikujua kilichoendelea hapo, lakini nilipokuja kushtuka nikakuta niko kwenye, yani hiyo ni kama tena ni kama ni utawala fulani hivi pale, ni ufalme fulani hivi, ni ngome, alafu yani watu wamekufa wapo kama 200 hivi. Yani ni wengi wamepangwa, yani wamekufa wamezagaa,